Always Young Africans na Azam wakikutana inakuwa mechi ya kiume kwelikweli. Bila shaka yote tunakwenda kucheza nao na heshima kubwa tukiwapa kama wapinzani wetu wazuri kwa miaka mingi mfululizo. Ni washindani kwelikweli kwenye ligi kuu na wamesajili wachezaji hasa. Ukiangalia aina ya wachezaji wao, juzi nilikuwa naangalia wanacheza na Al Masry kule, wameimarika. Ingawa wamepoteza ule mchezo, lakini wameimarika. Unaona the way wanavyocheza, aina ya wachezaji walionao, investment walioifanya. Kwa hiyo twende kucheza mechi ya kitoto, tunakwenda kucheza mechi na wanaume wenzetu, lakini sisi tunayo dhamira yetu msimu huu ya kushinda taji la ubingwa wa ligi kuu. Tunataka kushinda ubingwa wetu, tunataka kuchukua taji la 28. Na ili ushinde ubingwa lazima ushinde mechi ngumu kama tunakwenda kucheza Jumamosi. Benchi la ufundi na wachezaji wetu wanalijua hilo. Ukitaka kushinda kombe hiki lazima upate upinzani na ushindane na ushinde kwenye mechi ngumu kama tunakwenda kucheza Jumamosi jioni pale kwa Mkapa. Kwa dhamira yetu ya msimu huu tunaamini pamoja na ubora wa kikosi cha Azam ambao nimeusema hapa na ambao hatuna shaka nao, tunaamini mchezo huu utakuwa upande wetu, na kwa kuwa sisi ni wenyeji na kwa ubora wa kikosi chetu, insha Allah tutapata points 3 kwa mipango, maandalizi na kwa haja ya Mwenyezi Mungu.